Mkataba wa ununuzi wa gari la zimamoto na uokoaji. Mkataba huu unagharimu dola za Kimarekani 157,157,800, ambapo sawasawa na fedha za Kitanzania milioni 373,197,000 kwa reti ya leo. Mkataba huu umefuata taratibu zote, na huu mkataba, Mheshimiwa Mwenyekiti, maanake utakuwa ni mkataba ambao utakuwa utatekelezwa katika vipindi viwili katika mwaka wa fedha 2022 na 23 au 23 na 24 kulingana na bajeti ambayo tulitenga. Kwa hiyo mkataba ushafanywa shillings, mkataba ushafanywa vetting na uko vizuri, na naamini kwamba katika mji wetu wa Tunduma tukipata gari itatusaidia, kwa sababu wananchi wengi wa mji wa Tunduma ni wafanyabiashara na kumekuwa na majanga mengi sana. Hata katika mwaka 2011 kuna janga ambalo limetokea pale kwenye soko letu la mji wa Tunduma ambao vibanda vingi viliweza kuungua, lakini naamini kwamba kupitia mkataba huu itakuwa ni suluhisho la kuweza kusaidia wananchi wa Tunduma ambapo limekuwa ni kilio cha muda mrefu.
Leo nina furaha. Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa naulizwa kwenye majukwaa ilikuwa ni hiki. Kakaangu Yohana, umefanya mkutano pale, umepigwa swali hili, gari liko wapi? Nikamwambia nakuja. Leo umeshuhudia ngoma iko hapa. Ndugu zangu, afande, tulikuwa wote juzi nafikiri kwenye ujio wa mkuu wa mkoa. Ukianza kuangalia wanakwambia Tunduma tunakusanya hela nyingi, halafu vitu havionekani. Leo kila mtu anakwenda kushuhudia haya ni mapato ya ndani, si ndio mkurugenzi wangu? Haya ni mapato ambao baraza langu la madiwani likaamua baada ya kuiona changamoto hii iko kwa wananchi wake ambao wametupa dhamana ya kuongoza. Sasa pamoja na kwamba tunajenga magorofa shule za msingi na sekondari kwa mapato ya ndani, tunajenga barabara kwa kiwango cha lami, kwa mfano barabara hiyo mzunguko wa stendi, lakini pia tumejenga kituo cha afya kwa mapato ya ndani. Asilimia zile 10 tumepeleka kwa uaminifu asilimia zote kabla hajasitishwa. Leo tunakwenda kushuhudia mapato ya ndani, tunakwenda kununua vitu kama hivi. Mimi nafikiri hawa hata jamaa zangu, marafiki zangu wale wengine wale wa mkono wa kushoto watakosa hata ajenda za kwenda kuzungumza. Kama walisimama kwenye majukwaa wakasema gari hilo halipo, halipo. Leo hii bila shaka, ndugu zangu wa vyombo vya habari, pelekeni habari hizi, mkataba huu kwamba baraza limeamua kusimamia jambo hili, kwenda kupeleka chombo hiki kikatoe huduma kwa wananchi wake ndani ya Tunduma. Na katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi uko hapa wa majengo, bila shaka unashuhudia haya ambayo sisi madiwani wako tunayafanya. Haya ni mapato ya ndani tunayoweza kukusanya, kusimamia na kuyatumia sisi wenyewe, waheshimiwa madiwani. Kwa hizi kazi ni kupongeze mkurugenzi, usije ukavunjika moyo mdogo wangu. Yaani akutukanaye hakuchagulii tusi. Kazi tuliyokutuma umekusanya, umepata, umekwenda kutumia kwa uaminifu kwa ajili ya wananchi ambao Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amekupa uje uwatumikie ndani ya Tunduma. Imani yangu afande, mji wako wa Tunduma sasa, kama alivyokwenda kusema kiongozi hapa kwamba miezi mingapi iliyopita tulipata majanga ya moto. Imani yangu majanga kama yale tulikuwa tunakwenda kuomba kwa wenzetu upande wa Zambia, si ndivyo? Watusaidie, au la sivyo tupige simu wapi? Mpaka mkoani. Kwa hiyo upige simu mkoani wakati moto umeshaanza kuwaka, au upige Zambia livuke lije huku, utakuta tayari ile rasilimali imeshateketea. Hasa hiki chombo tunakuwa nacho sisi wenyewe.
Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji wa Tunduma, Mheshimiwa Mkurugenzi, pamoja na madiwani na viongozi wote na watumishi wa Halmashauri ya Mji wa Tunduma, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, naomba niwafikishie pongezi kubwa sana, kubwa sana kwa kuweza kuwajali wananchi wa mji wenu wa Tunduma, kwa kuweza kuwafikiria wao kwanza, halafu ninyi baadaye. Huu ni upendo mkubwa sana mliouonyesha. Kwa hiyo Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania Bara anatoa pongezi kubwa sana, na hili ni jambo la kuigwa mfano na wengine. Kwa hiyo katika mchakato huu tunashukuru Jeshi la Zimamoto limeshiriki kwa kiasi kikubwa kwa kadri lilivyopaswa kufanya hivyo, kuhakikisha kwamba gari ambalo litaagizwa ni kweli linaendana na mahitaji ya mji, lakini vile vile linazingatia teknolojia. Dunia inabadilika. Kwa hiyo limezingatia teknolojia ya kisasa kiasi kwamba litaweza kukaa miaka mingi kuweza kufanya kazi na kutoa huduma pasipo kuleta gharama zingine za matengenezo na kadhalika. Kwa hiyo tuhakikishie kwamba hapa nafasi yetu kama wataalamu au idara ambayo ndio utumizi wa hili gari tumeshiriki kwa kadri ilivyopaswa kufanya hivyo. Baada ya kusema hayo, kwa kweli nirudie tena kuwapongeza viongozi wa mji huu. Mnaitendea haki nafasi zenu na mnawatendea haki wananchi wa Tunduma. Na jeshi vile vile litaendelea kuongeza, sio kwamba imeishia tu hapa. Kwa upande wetu tutaendelea kuongeza miundombinu mingine wezeshi, kwa sababu gari likifika lazima kuwe na maji na kadhalika. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na idara nyingine na pamoja na jeshi kwa ndani kuhakikisha miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuokoa maisha na mali ya wananchi wa Tunduma yanafanikiwa. Asanteni sana.